Wewe ni ura ura. Wewe ni ura ura. Wewe ni ura ura. Oh my God. Wewe ni ura ura. Wewe ni ura. Kama hujaniletea stock ingine. Eh, nakatakatia nini clients? Okay. Ni ura ura. Wewe ni ura.
Habari yako?
Poa.
Nimekuja soko.
Unataka kununua nini?
Ndio ninatafuta. Kwani utanichagulia nini nataka kununua?
Madam, unafinya finya sana. Unafinya. Stop pressing my stock. Mbona unafinya? Chagua kenye unataka tu pole pole. Wacha nikuletee hii. Shika. Shika madam. Usiprice. Unataka?
Gau. Gau.
Kai.
Kai. Ni wewe?
Hapana.
Gau ni wewe kumbe ulitoka ushago kukuja Nairobi ukuje kutuligia. Ati una price price. Nina price price nini hapa? Ni nini na price price? Sasa nitanunua kitunguu yenye ninajua haija kukoma. Si lazima nibonyeze bonyeze hivi nijue kama kuna maji. Unaniambia ati nina price. Nina price Gau. Mimi nikakuona ukimaliza shule. Umemaliza kuanika mattress. Kukojoa kidada mimi nikikuangalia hivi na macho. Eh? Si wewe mama yako alikufukuza kwa sababu alikuwa anakutuma nini mtoni unaenda kuogelea huko ndani? Hmm? Gau.
Mbona unaleta mambo ya pasta hapa? Mbona unaleta mambo ya pasta?
Lazima nikuongeleshe kwa sababu ya venye unanirigia. Sasa hizi ni manywele aina gani hizi?
Hebu achana na nywele yangu, unajua venye ni expensive. Unasikia mimi nikikumentionia mambo ya past? Unasikia nikisema ulikuwa umeolewa na kijana alikuwa anavutanga exhauster, kijana wa exhauster na miguu. Hebu achana na mimi. Sema kenye unataka. Biashara, respect my business.
Let me ask you a question, girls. Wacha nikuulize. What is the meaning of soko?
Si unakuja unachagua kenye unataka.
Basi meaning ya soko ni sagora, okota, kyokyote ukiondoka. Na si mimi ninachagua hapa nikiokota kyokyote nikiondoka. Unaniambia sasa, unaniambia nina price price nini? Si nina price price nikitafuta chenye ninataka.
Lakini unafinya finya, you are pricing.
Kama wacha ni, kama nina finya finya, kama ungetaka usione watu wakipuraisi puraisi, ungefungua nini duka.
Okay, sorry.
Unajua duka hatunaga any time ati ya kusema ati nini unataka, unamwambia nataka sukari kuota, anakutolea. Nataka mkate kuota, anakutolea. Eh? Nataka keki ya 10 anakutolea.
Mbona
Sasa hapa unaniambia nisichague, sasa nitachukua ndizi yenye haijaiva kwa sababu hiyo ndio umenipatia.
Okay, so I'm sorry, chagua tu, shika tu.
Wewe ni kuniona unaniona. Utoke mimi nikulee, unakuja kwangu unaniambia hujakula, ninakupatia chakula.
Aki hapana, si nimesema uache.
Venye umefungua sasa, venye umepata pesa ndio unanirigia.
Unajua kwa nini sikupigii makelele? Juu unajua unaweza nilaani na wewe ni mzee kuniliko.
I know I am old and I am not in, I do not
Because you can live laana. Na sitaki unilaani. I don't want to disrespect you. Okay? That's why I'm giving you respect. Choose whatever you're choosing and then go. Leave my business alone.
Na usiniongeleshe kizungu wewe. Usiniongeleshe kizungu.
Nimefundishwa na sponsor.
Oh. Kuja huku ndio mnasema ati niko na blessings, mabless, mabless ama mnawaita wa nini? Mabless. Huku ndio wanakuja wanaundi sasa huyo ndiye sponsor. Mabless. Haya. Mama yako si ati amehama.
Hizo already ni 100.
Mama yako bado namjua.
Hizo ni 130. Hizo ni 150. Hiyo ni 200. Umechukua hadi avocado. Hiyo ni 250. Sikuwa nimeona avocado.
Hii ati 250.
250.
Wewe chakula yenye uliwahi kuja ukitokea shule juu mama yako ameenda Thogore hajakuja akakupikia. Niliwahi kuitisha. Hii chakula ukuje ushago, tukienda ushago usiwahi kuja Nairobi kunitafuta. Tukifika ushago ukuje hii pesa. Hiyo 250 ukuje ushago. Hawezi nilikia hivi hata nilidhani ni mtu ako na venye niliona hii kibanda imeweza ati sasa nimepita hizo zingine zote nikakuja hapa. Kumbe ni wewe moto wa moshie na unaniongelesha vibaya.
Sasa unakuja kujilipa na pesa yangu.
Unaniambia ati ni puraiza.
Juu ulinisaidia kulea, ndio sasa unakuja kujilipa na maisha yangu.
Lazima nijilipe. Lazima nijilipe.
Si wewe ulipanda uko na mama yangu. Sasa mbona unakuja kujilipa na kazi yangu?
Nitalipanaje na mama yako? Nitalipanaje na mama yako? Nimekwambia ukikuja ushago nitafute na nimeenda. Either ulie ufanye nini, hiyo ni shida yako. Mimi nishanunua chenye nilikuwa nataka na uchugane na mimi sana. Na uchugane na mimi.
Sana nitakuwa ninakuja hapa. Nyeo. Nimefanya nini? Jo useme nyeo.
Unanigonga wigi yangu na venye ni
Yaani sasa hizi hata naweza zikata na makasi. Chungana na mimi. Na kama ulikuwa unataka huko unataka kuweka soko, enda huko uambie hao mabraisa wako wakuweke huko ma supermarket.
Sorry. Sawa. Aki kama wanawake ni hawa, heri ni kula stock, heri tu mimi nikule stock yangu kuliko kukaa na mtu kama huyu. Sindafeel